Wa PELUM Kenya yametoa wito kwa serikali kuwafadhili vijana kufanya kilimo, wakisema ni njia pekee ya kuwapa ajira maelfu ya vijana wasio na fursa za kazi nchini. Hayo yamesemwa leo kaunti ya Machakos wakati wa maadhimisho ya siku ya vijana duniani.
Wakati wa kuadhimisha siku ya vijana duniani, vijana walieleza jinsi kilimo kisicho na kemikali kilivyowasaidia kupata kipato mara tu baada ya kumaliza masomo. Wamewasihi wenzao kutokata tamaa, bali kuchukua kilimo kama fursa ya kujiajiri badala ya kusubiri ajira serikalini.
Ile nia ya kutaka kuparticipate fully, but ikika in terms of resources unapata kama mavijana, in as much as serikali inasema ya kwamba imetenga pesa fulani iweze kufikia mavijana waingie katika kilimo, but ukikuja katika ground unapata it's not happening. So ningependa kusihi serikali ya kwamba iweze kuhakikisha ya kwamba imetenga pesa asilimia fulani iweze kusaidia vijana katika mambo ya ukulima, iweza kufanya kilimo kwa njia ambayo isiyo ya kemikali.
Ushauri umetolewa kwa vijana kukumbatia kilimo na kujitenga na dhana hasi kuhusiana na ukulima, akitumia mfano wake mwenyewe jinsi alivyoweza kufuga kuku wachache hadi kufika mamia.
Nilianza na kuku tatu kuingia PELUM through their mentorship. Mi sahii nafanya ukulima mkubwa sana, niko na kuku almost 300 each month, that is 900 quarterly. This is through their mentorship, nafunzwa mbinu.
Alikiriri kuwa vijana wanapaswa kushirikishwa katika kilimo endelevu na kwamba serikali ifanye mafunzo mbalimbali ya kujenga uwezo kwa vijana. Vijana hao aidha wamesisitiza kuwa vijana ni sehemu muhimu wameumwa chakula cha leo na cha kesho, hivyo ni bora kufanya kilimo kivutie kwa kizazi kipya.